Bane, usipojiita jina la mnyama hapa TZ kwa sasa, wewe utakuwa sio mTZ OG. Mtu wangu, kama tunavyofahamu kwamba jina la Simba likitajwa kwa sasa, unajua kabisa ni mtu mzima Diamond Platnumz, Simba from Tandale. And not only that but also Vanny Boy akasema no, kama boss wangu ni Simba basi mimi of course lazima niwe chui. Na kwa sasa ndo jina kama nickname anayotumia, na pia CEO of Konde Music Worldwide mzee mwenyewe Harmonize miezi kadhaa miwili iliyopita alitisha zaidi kunako industry ya mziki wa Bongo Flava kwa kuintroduce nickname mpya Tembo kama mfalme wa jango ya Bongo Flava, na kukakuwepo na rumors nyingi sana juu ya jina hilo kwamba ni zito sana, kwamba Harmonize linamzidia uzito, lakini mzee mwenyewe akasema I can handle this weight, na ikawa hivyo. Lakini pia Country Boy aka Country Wizzy amepost picha ya fisi katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba it's my new name Heina, ikimaanisha kwamba yeye anajiita fisi. Kama unakumbuka kwamba Country Boy amewahi kujiita majina kibao mengi sana kama vile Gaddafi, yule boy na Father of New Generation, na kwa sasa anajiita fisi. I can't imagine nini kitatokea huko msituni endapo wanyama wote wakikutana at the same time kwa mwaka huu 2020. Je, wewe kama shabiki wa Bongo Flava unafikiri ni kwa nini artist wengi wa TZ wanajipachikia majina ya wanyama wakali kama vile Simba, Chui, Fisi kama their nicknames? Waweza kudrop comment yako hapo chini kupitia Jof Info TV na utakuwa umetisha sana endapo ukisubscribe Jof Info TV kwa sababu utakuwa unapata habari zote zinazo happen hapa TZ on time. Asante.